Mbeya City imeanza msimu mpya kwa kujikongoja huku ikiponea chupu chupu kwenye tundu la sindano kushuka daraja msimu uliopita. Mwalimu Amri Saidi anayekinoa kikosi hicho kwa sasa alionekana kuwa mkombozi akibeba mikoba ya mtangulizi wake Juma Mwambusi. Hii ni siku chache tu baada ya kukabidhiwa jukumu hilo na uongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya chini ya aliyekuwa mkurugenzi wa jiji hilo kwa wakati huo James Kasusula. Saidi alionekana kubeba matumaini ya mashabiki wa soka hapa mkoani Mbeya baada ya kuanza kwa msimu mwingine licha ya timu hiyo kuchechemea na matokeo yake mabovu uwanjani. Hesabu zake zinaonekana kwenda kombo. Hii ni kutokana na yeye kudaiwa kushindwa kutibu kiu ya mashabiki na wapenda soka kwa ujumla.
Viongozi wa Mbeya City ukiongozwa na katibu Kimbe inabidi wajitathmini sana kwenye hili. Msimu mwaka jana tumenusurika kushuka daraja, lakini msimu huu kama hawatarekebisha kwa haya watu wanaolalamika kwamba kuna dhuluma zinatendeka ndani ya Mbeya City, sitaki niaseme ni zipi, lakini kuna dhuluma zinatendeka ndani ya Mbeya City, kwa kweli tunashuka daraja.
Kifupi ni kwamba sisi hapa ni kama hatuna timu. Mimi nakwambia ukweli, hatuna timu na ingewezekana ishuke. Sasa we mechi nne mfululizo inapigwa, itakuja kushinda lini? Na hakuna ligi, yani hakuna timu ndogo hapa Tanzania, haipo. Timu zote ni kubwa, kwa hiyo lazima itapigwa tu.
Pamoja na malalamiko hayo na mwenendo usioridhisha, bado wapo baadhi ya mashabiki wenye matumaini ambao wanaamini ipo siku timu yao itaibuka na ushindi. Wao wanasema kushindwa kupata alama hata moja kwenye michezo minne wakati ligi ikiwa bado mbichi sio sababu ya kuwakatisha tamaa na kuishangilia timu yao.
Kwa mwenendo huu, yani sisi mashabiki tunaumia sana, lakini hatuna jinsi ya kuzungumza kwa sababu kikosi bado kinajijenga, na Amri Saidi tumemwambia hii mechi ya nne hatuna point wala hatuna goli. Tunashindwa kumuelewa kwamba labda tumfukuze kocha. Hapana, watu tunaingia uwanjani tunaona timu inavyo perform, wanacheza mpira mzuri, wanafika golini, lakini wanashindwa kuscore. Kwa hiyo tu wavumilivu tu.
Uwezekano wa kuweza kufika mbele wanaweza, lakini wanahitaji kuwa na moyo wa kishujaa na wa ujasiri, wajiamini, wajiamini sana. Yaani napenda kusema wajiamini, kurudia kwamba wajiamini sana, wasikate tamaa.
Matumaini ya mashabiki na wapenzi wa soka hapa mkoani Mbeya ni kuona timu hiyo ikifanya vizuri, huku wakiamini itarejesha hamasa kwa mashabiki waliokata tamaa kutokana na matokeo mabaya wanayoyapata uwanjani. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.